Je, una tabia ya kuwa unakimbiwa na kila mwanamke? Yaani umeingia kwenye mahusiano kwamba kila mwanamke unashangaa huwa anakukimbia. Na unajiuliza maswali, hivi nina mikosi gani? Mbona mimi ni mwanaume ambaye yawezekana napendeza, handsome boy, lakini kwa nini wanawake wamekuwa wananikimbia? Nikitaka kuanzisha mahusiano nimpate mpenzi ambaye tutaweza kudumu naye, tutengeneze ndoa, tutengeneze familia, wote wamekuwa wakinikimbia kila wakati. Lakini leo nataka nikwambie kwamba huenda kuna tatizo, na haya matatizo yawezekana ni haya saba ambayo naenda kuzungumzia. Haya mambo yachunguze, yaangalie, na kama yapo kwenye maisha yako, it's better yabadilishe mara moja, yatoe, ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa, yawezekana unakuwa unamfuatilia sana mpenzi wako. Yawezekana mpo kwenye mahusiano ya uchumba, ndio umeanzisha mahusiano, lakini umeshamfanya kama mke wako kwamba unataka ufuatilie. Yaani unatoka kwenye kitengo cha kuwa ni mpenzi, unaanza kuwa polisi jamii, unaanza kuwa askari magereza. Sasa hiyo ni hatari sana. Kumbuka, mahusiano yote ili yaweze kudumu, lazima tengeneza uhuru kwa mpenzi wako. Usimfuatilie na usiwe polisi wa maisha yake. Bora kuwa bali kuwa mtu huru na mwachie uhuru. Lakini cha pili, yawezekana unampenda kupitiliza. Upendo uliopitiliza ukoje? Ni kwamba pale ina maana unashindwa kufuatilia mambo ya msingi, unashindwa kufocus kwenye mipango yako ya maendeleo, unafocus sana kwenye mapenzi. Baada ya kwenda kazini, unataka uwe unamchunguza mke wako, au ameenda wapi, amefanya nini, yuko na nani, anazungumza na nani. Yaani hii ina maana kwamba wivu uliopitiliza ndo mapenzi yaliyopitiliza. Mapenzi yakishapitiliza ni wivu uliopitiliza, na hayo hayototengeneza mahusiano ya kudumu. Ndo maana lazima mwachie uhuru mpenzi wako, angamue, kwa sababu mpenzi ambaye ana tabia ya kuchiti, hata kama umfuatilie vipi atachiti. Ndo maana ukimwachia uhuru atakuona wewe ni bora, unamthamini na atatulia tu. Lakini kitu cha tatu, unashangaa anakuendesha na anafanya chochote kwako. Ukishaona hivi kwamba ukiwa ni wa hivi, yani hakika mke wako atakuendesha na hauna namna yoyote ya kufanya. Kumbuka, kwenye maisha ya mahusiano lazima kuwepo kuelewana, kusikilizana, ila sio kulazimishana. Ukiona kwamba ni mpenzi wako kwamba kwa kila yeye anachokihitaji kwenye maisha lazima akuendeshe, hata kama ulikuwa huna uwezo, lakini unashangaa una pressuriziwa, bora uuze kitu cha ndani cha thamani ili mradi tu umnunulie nguo fulani. Bora ulazimike muda mwingine mkose kula au ukose kuendesha biashara, kuanzisha biashara, ili mradi tu apate kitu fulani ambacho ukikiangalia sio kitu cha thamani, lakini yeye amekipa kipaumbele sana. Ukiwa ni wa hivi, jua basi mahusiano yale hayawezi yakafika popote, na hapo inawezekana mke wako atakuja akukimbie. Lakini kitu cha nne, unashangaa hausikilizi na unampuuza mpenzi wako. Watu wengi hapa duniani ambao wameongoza kuvunja ndoa yao kwa mikono yao wenyewe ni wale watu ambao unaambiwa ishara fulani, unaambiwa kitu fulani na mpenzi wako, kila wakati ni mtu wa kuvunja ahadi, kila wakati ni mtu ambaye unawaza tu mambo yako, unahisi wewe ndo uko sahihi, unapanga wewe mwenyewe, unafanya mambo yako kwa siri. Ukiwa ni wa hivi, basi mke wako atastuka. Hata kama muda mwingine unapanga ni jambo jema, lakini asipolijua, ina maana hawezi akasoma na kuingia ndani ya moyo wako kugundua ni nini hasa lengo lako. Kwa hiyo yeye atakichukulia ni kama kitu ambacho ni mpango wa siri, aidha unamfanyia mke mwingine, unamfanyia mpenzi mwingine, na hichi kitu hakitoweza kufanya ndoa ile idumu, bali mpenzi yule atakukimbia. Inawezekana jambo la tano kwamba umekuwa ni mtu ambaye hutimizi ahadi yoyote. Mnapozungumza mmepanga kwamba oh, my husband, lazima uniletee kitu fulani au nitakuletea kitu fulani. Tena muda mwingine umeahidi mwenyewe, lakini umeahidi ahadi hewa. Ukiwa ni mtu ambaye kila wakati unaahidi ahadi hewa, ina maana unatangaza rasmi kwamba you don't fulfill your promises. Na kama haufulfill, ina maana unaonesha kwamba unamdharau yule mtu, hujali thamani yake, huna uaminifu.
Hichi kitakuwa ni hatari. Ndio maana kama huna uwezo juu ya ile ahadi ambayo unataka kuiahidi, it's better funga mdomo ili usije ukaahidi kile kitu ambacho huwezi ukakitimiza. Lakini kitu cha sita, unashangaa hauna focus kwenye maisha. Umekuwa ni mtu ambaye ni kucheza bao, kukaa tu, kupiga story, kuzunguka tu na marafiki, yani huna mwelekeo kwenye maisha. Ukianza kupunguza ile thamani yako na kuwa mwanaume mwenye vision, sio tu wa kuangalia television tu, kukaa kupiga story umbea, hiyo ni hatari sana. Mwanaume sifa kubwa sana ni kuwa mtafutaji. Ili uweze kupendwa na mke wako abaki astiki kwenye maisha yako na ahakikishiwe usalama, ni pale unapokuwa unalenga kutafuta pesa kwa ajili ya familia, pesa kwa ajili ya kuwalea watoto, pesa kwa ajili ya kuendesha maisha ya familia, pesa kwa ajili ya kuboresha maisha yenu ili mzidi kupiga hatua kwenye maisha. Lakini kitu cha saba ambacho wenda ndo kwa nini mke wako au kila mwanamke ukiingia naye kwenye mahusiano anakukimbia, inawezekana unalazimisha tendo la ndoa. Yaani umekuwa ni kama mbakaji vile. Maisha ya mahusiano hayahitaji kulazimishana, bali kukubaliana, kuelewana na kukaa mkajadiliana. Unahitaji tendo, lakini mwenzako siku hiyo hajisikii kufanya tendo la ndoa. Usiwe ni mtu ambaye una pressurize, unalazimisha kama kwamba ukikosa siku moja utakufa. Hiyo ni hatari sana. Kumbuka, maisha ya mahusiano ili yaweze kudumu, yawe na afya, lakini lazima uwe tayari kujali hisia za mpenzi wako. Na wewe kama unabania basi mwanamke, it's better toa sababu kwa nini leo sijisikii kufanya. Sijisikii kufanya jambo fulani, ili awe wazi, ajue sababu, ili mjue namna ya kuweza kutumia utundu fulani, kutengenezeana mazingira fulani, kurudisha hamu zenu fulani, ili msije mkaleta karaha kwenye mahusiano yenu. Napenda sana muwe na mahusiano bora ya thamani ambayo hayana vikwazo, hayana migogoro wala changamoto yoyote hapa duniani. Nataka mfanikiwe sana, mfike mbali na muwe watu bora sana hapa duniani. Naona mkifanikiwa, naona mkistawi, naona mkipendana, mkienjoy maisha ndani ya mahusiano na uzao wenu ukiwa wa baraka usiku na mchana. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. Love you guys. Thank you for watching.